Mambo vipi mdau wetu wa nguvu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati ambayo umeikumbatia Mino TV na East African News. Asante sana kwako ambao umetufollow kupitia Instagram na Facebook, lakini vile vile asante sana kwako ambayo umesubscribe YouTube channel yetu kupitia pale YouTube. Bana, leo nimeona kuna mada ambayo ina trendi huko Instagram, page mbalimbali zina post kuhusiana na sakata la kati ya Diamond Platnumz na Chief Goodlive, nani ambaye ana utajiri, yani nani tajiri kuliko mwenzie, kwa sababu niliona kuna baadhi ya page ambazo watu wameshare screenshot za Google wakitoa maelezo kwamba kati ya Chief Goodlive na Diamond Platnumz nani tajiri zaidi. Kwa mujibu wa Google, kuna baadhi ya majibu ambayo wanatoa yakidai kwamba Chief Goodlive anakadiriwa kuwa na utajiri wa takriban dola milioni 20, lakini Diamond Platnumz anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 10, kitu ambacho kimewashangaza walio wengi. Watu wanajiuliza how come Chief Goodlive awe na fedha nyingi kumzidi star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Watu hadi leo wanajiuliza Chief Goodlive anafanya kazi gani zinazompa fedha, kwa kuwa tunajua Naseeb Abdul Diamond Platnumz ni mmiliki wa Wasafi Record Label, ni mmiliki wa Wasafi Media, lakini vile vile anamiliki magari ya kifahari. Yeye mwenyewe ni mwanamuziki mkubwa Afrika na anapata fedha nyingi sana kupitia muziki wake. Sasa how come Chief Goodlive asemwe kwamba yeye anamiliki fedha nyingi zaidi ya Diamond Platnumz? Sasa mimi baada ya kuona hizo mada huko Instagram, ilinibidi niingie in deep kwenye Google ili kufind out, kujua kwamba ukweli uko vipi, ikoje kati ya Chief Goodlive na Diamond Platnumz. Kwa kweli nani ambaye ana fedha nyingi zaidi ya mwenzie? Baada ya kuingia Google na kuuliza kati ya Diamond Platnumz na Chief Goodlive nani ni bilionea zaidi, nani ambaye anamiliki fedha nyingi kuliko mwenzie, majibu ya Google yanasema hivi: While there is no official Forbes data available on Chief Goodlive net worth, some social media posts suggest he is estimated to be worth around $20 million, while Diamond Platnumz is estimated to be worth $10 million. Hivyo ndivyo walivyojibu Google. Sasa Google hapa anaeleza vizuri kwa wale ambao wanatembea na ile screenshot ya kwamba Chief Goodlive ana fedha nyingi zaidi ya Diamond Platnumz, yeye anamiliki dola milioni 20 na huku Diamond Platnumz akiwa na utajiri wa dola milioni 10. Ni kwamba hapa Google anasema kwamba hakuna official Forbes data ambazo zinaonyesha utajiri wa Chief Goodlive. Ikumbuke kuwa hawa Forbes ndo ambao wanahusika kutoa data za matajiri wa dunia. Sasa Google anasema hawa Forbes hawamjui Chief Goodlive, kwa hivyo hawana data zake, lakini baadhi ya watu mitandaoni wanadai kwamba utajiri wa Chief Goodlive unaweza kufika dola milioni 20. Kwa hiyo ni baadhi ya posti za watu mitandaoni, kama vile mtu anaweza kaandika Facebook, anaandika Instagram hivyo, lakini sio kwamba ni official kwamba Chief Goodlive ana hizo fedha. Lakini wanasema Google anasema kwamba Forbes walishawahi kumtaja Diamond Platnumz kuwa ana kiasi cha utajiri wa zaidi ya dola milioni 10. Kwa hiyo hivyo ndivyo majibu ya Google yalivyo. So tumalize kwa kusema kwamba ule ubishi wa kwamba kati ya Chief Goodlive na Diamond nani tajiri zaidi, usimfananishe Platnumz na Chief Goodlive. Platnumz ni kiboko.